Mara nyingi tumekuwa tukilaani tunapokwenda pasipo kujua tunalaani kwa namna gani, lakini kwa siku ya leo tutaangalia kipengele cha kwanza, na Mungu akitupa nafasi tutakuja kufuata kipengele kingine cha pili, na kitatufundisha vizuri sana. Wengi tumekuwa tukilaani tunapotamani kwenda tukifikiri tunaweza kwenda vizuri, lakini ukweli ni kwamba ile safari Ibilisi anakuwa amekwisha kuingilia wakati ule, kwa sababu tulisha laani wenyewe tukatiwa giza, hatuoni mbele tena. Asante sana. Kuna maneno nilikuwa nasikia kwa vijana na haswa nikihubiri Injili naulizwa lile swali, na mimi sikujua kumbe tayari kuna wimbo kabisa umeimbwa na mwimbaji ni Mtanzania, lakini akauimba ule wimbo ukawa kana kwamba unaikosoa Injili, na wengi wakiusikiliza ule wimbo huwa wanaikosoa Injili kweli, tena vibaya, na wamebaki kulaani watumishi wa Mungu. Hawakujua ya kwamba andiko liko wazi kabisa. Leo tutajifunza na Mungu atatuweka huru. Kuna wimbo mmoja nimeusikia, vijana walipenda kuniuliza sana, na wengine wakawa wanasema vibaya Injili wakati unahubiri, ya kwamba kwa nini mchungaji akitaka gari anaagiza pesa wakati muumini anaambiwa aombewe? Ni neno ambalo linaweza kuonekanika baya sana, haswa kwa Injili ya siku ya leo ambayo imeingiliwa pia na adui. Na wengi wameingia humo wakiwa wanataka matakwa ya kwao. Kwa hiyo wengi, kulingana na kwamba tumepata majeraha ndani ya nyumba za ibada, unaweza kufikiri kwamba lile neno liko sahihi, lakini ukweli ni kwamba ukilitumia lile neno vibaya litakujeruhi mara moja. Hata ule wimbo ukiusikiliza utanajisi nafsi yako badala ya kuikomboa nafsi yako. Lakini tunaweza kujifunza siku ya leo uweza ambao upo ndani ya mtumishi wa Mungu, uweza ambao upo ndani ya mtumishi wa Mungu. Somo hili tunalojifunza siku ya leo linaweza kidogo likashahabiana na uthamani wa nafsi ya mtu. Tulijifunza somo hilo nyuma kidogo. Somo hili la leo utajifunza ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 9 ule mstari kuanzia wa 13, tunaweza tu tukasoma pale. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu katika vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala sikuyaandika hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu. Ni mtumishi wa Mungu huyo alikuwa anaongea kulingana na yeye alivyoitwa na alivyoamua ndani yake, ameona bora asifanye kile ambacho kilikuwa, ya kwamba anayefanya kazi ya hekaluni atakula sehemu ya hekaluni ya vitu vinavyotolewa hekaluni, lakini anayefanya kazi ya madhabahu pia atakula hivyo hivyo sehemu ya vitu vinavyotolewa madhabahuni. Anayehubiri Injili vile vile atakula sehemu ya vitu vinavyoletwa kupitia Injili. Huyo ni mtumishi wa Mungu, alikuwa amesema hiyo ipo, hiyo ipo kabisa. Lakini yeye kwake yeye akaona, alitambua kuna wakosoaji kama hao, na hao wakosoaji lazima watatokea, na wakitokea hapendi kwa sababu watajeruhi ndani yake. Kwa hiyo kuliko atokee yeyote kubatilisha, bora ajitahidi vivyo hivyo hata kufa, afanye hivyo hivyo katika dhiki, katika tabu, ili tu watu wasitokee wakainajisi huduma ya kwake. Kwa sababu ukweli ni kwamba hata siku ya leo watu hutoa vitu, hupaswa kutoa vitu kwa ajili ya hekalu, lakini watu hupaswa kutoa vitu pia kwa sababu ya madhabahu. Na yule anayehubiri Injili hupaswa kupewa vitu, kwa sababu Biblia imesema wataendaje isipokuwa wamepelekwa? Kwamba kwenda kwetu sisi kuhubiri Injili lazima na sisi tupelekwe, kwamba hauwezi kufanya Injili kwa raha ama kwa utulivu isipokuwa umepelekwa, kwa sababu Mungu amekutenga kwa sababu hiyo. Sasa kama Mungu amekutenga kwa ajili hiyo, maana yake kuna namna lazima utakuwa unawezeshwa ili uende. Lakini tutajifunza tena kupitia kitabu kile cha Wakorintho wa pili 8 kuanzia 12. Maana kama nia ipo hukubaliwa kwa Kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, ili mambo yawe sawasawa, kama ilivyoandikwa, aliyekusanya vingi hakuzidi, wala yeye aliyekusanya vichache hakupungukiwa. Sawa. Lakini tunakumbuka kwenye vitabu vya mtumishi wa Mungu Musa, tunaona kule anasema ya kwamba tusiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Sawa. Kuna uwezo ambao Mungu ameuachilia kwa watumishi wake. Tumeshajifunza neno ya kwamba sisemi tu ili ya kwamba tujisifu sisi. Kuna uwezo amekwisha kusema. Na ni kwa nini tunajifunza hiki? Tuitumie hekima ya Mungu pia katikati ya kuongea. Kuna wakati mtumishi mwingine anakuwa akitamka kwa wema kabisa, pokea baraka za Bwana, pokea nyumba, pokea kazi au pokea gari. Haimaanishi kwamba anamshurutisha mtu moja kwa moja apokee tu. Inaweza kuwa adui alikwisha kupita pale kwa namna nyingine, lakini sio kwa madhabahu hii. Alikwishawahi kupita kwa mtu mwingine, lakini sio kwa mtumishi huyu, na ikawa kabisa huyu wa leo ni Mungu anamtumia, lakini yule wa juzi ilikuwa sio Mungu. Lakini hiyo system sio kwamba ni ya Ibilisi asilimia zote, bali Ibilisi alikopi kutoka Mungu. Uwezo ulio kwa mtumishi wa Mungu ni kwamba ana nguvu ya kufungua baraka za mtu, ana nguvu ya kufungua njia za mtu. Kwa maana hiyo, anapotamka, Biblia inasema ya kwamba Mungu atakishika kinywa cha mtumishi wake na maneno yake yatakuwa moto, na moto utawatafuna adui zake, wao watakuwa kuni. Neno la Mungu ndio uzima wetu hata siku ya leo. Maana yake Mungu anapomtumia mtumishi wake kutamka baraka kwenye maisha yetu hata siku ya leo, ni rahisi sisi kufunguka. Mtu hakuwa na kazi, lakini anapotamkiwa pokea kazi yako, Mungu anaweza, anaona mmoja mnyenyekevu aliyekuwa analia juu ya kazi, na anafungua ule mlango kweli, na yule mtu anapata wepesi wa kuona njia ya ile kazi aliyokuwa anainia muda mrefu. Lakini hapo ni baada ya kufundishwa neno. Na wakati mwingine hatusemi tu kwa sababu eti tunataka vitu vya kimwili, bali tunatamka kwa sababu wakati mwingine kama sisi wenyewe injili haiendi, haiwezi kuenda isipokuwa imewezeshwa. Maana yake hata muumini asipofunguliwa njia na mtumishi wa Mungu hawezi kuifurahia injili kikamilifu kama tunavyozani, kwa sababu injili yoyote inahusika na kujitoa. Kama hautatoa pesa, hautatoa gari, hautatoa nyumba, lazima utatoa nguvu zako. Na unapotoa nguvu zako lazima zinategemea unachokitumia nyumbani kama chakula, unachokitumia ama popote unapositiri mwili kwa namna ya mavazi ama nyumba, upumzike, ulale vizuri, uamke salama ukiwa na afya, ukajitoe kwa ajili ya injili. Kwa maana hiyo, injili yoyote siku yoyote ipo kwenye mfumo wa kujitoa, na ndio maana yeyote anayemtumikia Mungu ajitoe sana, ndipo atakapoona matunda. Na Mungu akasema ya kwamba tumtafute yeye kwa nguvu zetu zote, akili zetu zote na mioyo yetu yote. Maana yake ni kujitoa. Hauwezi kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote kama hujajitoa. Na amesema zote kwa sababu anajua ya kwamba lazima tumtumikie kwa bidii. Maana yake tunapojitoa kwa nguvu zetu zote, akili zetu zote na mioyo yetu yote, tumtumikie kwa bidii. Sisemi hivi ili kukushurutisha unifuate kwa nguvu sana ya kwamba usahau mapenzi ya Mungu, lakini kumbuka ya kwamba hivi vitu wakati mwingine tunajifunga na kuzifunga imani zetu wenyewe pasipo sisi kujua, na njia inapofunguka tayari Ibilisi anakuwa ameweka vikwazo barabarani, kwa sababu sisi tayari tulishatamka ya kwamba huo ni udhaifu, na wakati Mungu anaona ni nguvu. Kwa maana hiyo, Mungu ni hekima. Roho saba za Mungu, ipo roho ya hekima, maarifa na ufahamu. Hizi roho lazima utumie, utambue ya kwamba kwa sasa napaswa kutumia hekima katika haya, na ndio maana kuliko kuropoka hovyo na kutusi watumishi wa Mungu hovyo, ukae chini ujitafakari. Ikiwa wewe haupo sahihi, basi unyamaze. Ikiwa wewe upo sahihi, basi Biblia inatufundisha ya kwamba hata mpumbavu anaponyamaza ni hekima kuliko anapoongea. Na ndiyo maana wapo watumwa wa Mungu waaminifu wamekuwa wakiona mambo haya, lakini kuliko atamke katika hali ya upumbavu, bora aongee katika hali ya busara, ili watu pia watambue kwamba hapa pia ni pazuri, lakini kumeingiliwa. Asante sana. Kwa maana hiyo, mtumishi wa Mungu anapotamka juu ya mtu pokea, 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 inawezekana kabisa kukawa na mbwa mwitu wamezoea kutamka vile na kuwapotosha watu wa Mungu, lakini yupo mtu wa Mungu kamili atakufundisha neno na kukutamkia baraka, na baraka hizo zinaenda kufungua milango yako, zinaenda kufungua njia zako, zinaenda kufungua amani ya kwako, zinaenda kurejesha furaha ya kwako, zinaenda kurejesha fadhili za kwako ambazo adui alikuwa amekuweka mbali nazo. Na ndio maana unajifunza, Yesu akatufundisha ya kwamba mtu anawezaje kuingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu akaweza kumnyang'anya mwenye nguvu vitu vyake, isipokuwa amemfunga kwanza mwenye nguvu, ndipo atakapoweza kufanyaje kumnyang'anya. Siku ya leo tunapoona habari ya mtumishi wa Mungu aliyeteuliwa kabisa asimame kwa ajili ya watu wengi, basi unaona yule ameteuliwa kama kiongozi, kama kamanda kwa ajili ya lile jeshi la ufalme wa mbinguni, lakini wengine wataweza kuwa kama raia wa ufalme wa mbinguni. Kwa anaposimama pale kama kamanda ama komando wa ufalme wa mbinguni, yeye amepewa nguvu, amepewa mamlaka, na ndio maana watu watapeleka sadaka ama fungu la kumi ama sadaka gani, ili ya kwamba yeye azidi kukaa madhabahuni. Na anapokaa pale sasa, unatambua ya kwamba anapewa nguvu za kutetea wengi, ana nguvu za kumfunga mwenye nguvu aliyeiba vitu vya wengi. Mwivi anapokuja kazi yake aibe, kazi yake achinje, auwe, kazi yake aharibu. Lakini mwizi huyu kwa kuwa ana nguvu na silaha, lazima akutane na mwenye nguvu na mwenye silaha za ufalme wa mbinguni atakayesaidia wengine wadhaifu kumfunga huyu mwizi, ili ya kwamba amnyang'anye silaha zake, lakini pia amnyang'anye vile vyenye baraka alivyokuwa ameiba. Sasa huyu aliyenyang'anya, wewe unaenda kuabudu pale kila siku, maana yake yupo pale madhabahuni kwa ajili yenu. Anakuwa tayari alishabeba baraka zako, alishabeba kazi iliyokuwa imeibiwa, alishabeba amani ya kwako ilikuwa imeibiwa. Pengine kwa sasa ulikuwa una haja ya gari, hilo gari lingekupa wewe amani wakati unaenda kazini ni mbali, lingekurahisishia usafiri, ni amani ya kwako ile ibilisi ameiba. Kwa maana hiyo yeye alikwisha kukukombolea, lakini ukimtazama pale unamuona kama kawaida. Uhalisia wa baraka zetu, kitabu cha Waefeso kinatueleza kwamba tumekwisha kubarikiwa baraka zote za rohoni. Maana yake ibilisi akija kukuibia mwilini, alishakuibia rohoni ukaishiwa kabisa, mwilini anakuja kuvitoesha kabisa. Kwa maana hiyo utambue kwamba chimbuko la baraka zetu ni rohoni. Kwa maana hiyo mtumishi wa Mungu anapowekwa madhabahuni kwa ajili ya kwako, anapotamka baraka kwa ajili ya kwako, haimaanishi kwamba usifanye kazi utamkiwe tu baraka bali anamaanisha kwamba kazi yako inaweza kuwa ilifungwa, lakini alishaomba Mungu akairejesha mikononi mwake. Na kwa kuwa kwako wewe ni baba wa kiroho, anapotamka baraka, anapotamka uzima, anapotamka mafanikio, kweli unaenda kurudishiwa amani uliokuwa umeibiwa na Ibilisi. Kitabu cha Maombolezo 3 kinatueleza wazi 17 ya kwamba mtu amewekwa nafsi yake mbali na amani. Maana yake kuna namna vitu vilivyokuwa vimpe tumaini la kuzidi kumtazama Kristo, Ibilisi amevifunga, Ibilisi ameviiba, Ibilisi amevichukua. Kwa maana hiyo Mungu sasa anakuja kukurudishia amani kupitia kamanda, yaani mtumishi wa Mungu wa ufalme wa mbinguni. Sasa unajifunza mahali hapa kwamba kadri tunavyozidi kukosoa Injili kila siku kwa baadhi ya vitu hata ambavyo wakati mwingine vina usahihi, basi Mungu atujaze hekima ili tusikosoe mpaka vile ambavyo vinatupasa sisi, tukabaki kunung'unika na kulalamika, kumbe sisi wenyewe tulizinajisi baraka zetu. Na hapa umeona Mungu aliniita kwa namna hii, maana anataka kulijenga kanisa, anashafundisha watu maisha, lakini Mungu mara nyingi amependa kutusemesha habari ya chumvi, maji na mafuta. Kwa hapo, ndugu yangu, naweza nikakukumbusha tena ya kwamba ni kitu ambacho itakuwa ngumu kuacha kukiongelea kila wakati, ya kwamba kwa hapo wengi wamedhoofishwa imani zao na watamsahau Mungu, watavikumbuka vitu hivyo viharibikavyo, watasahau kuzitumia imani zao na nguvu ya imani zao zitapigwa na adui kila wakati. Lakini kumbuka ya kwamba ukitetea nguvu ya imani ya kwako isipigwe na adui, uwezo wa kwako usishambuliwe na adui, nguvu yako isishambuliwe na adui kwa namna yoyote ile, kuna vitu vingi Mungu atakufundisha na utavielewa. Na mtumishi wa Mungu anapokufundisha neno akawa anakutamkia baraka, Haimaanishi kwamba usifanye kazi, kwa sababu wengi wanakosoa haya matamko ya baraka juu ya watumishi wa Mungu kwa kupitia lile andiko linasema, Biblia imesema ya kwamba asiyefanya kazi na asile. Lakini kumbuka, mtu anaweza kuwa hafanyi kazi, sio kwamba hafanyi kwa kupenda, isipokuwa nafsi yake ilifungwa. Kwa maana hiyo, lazima apate mtu ambaye ni kamanda wa kimbingu aweze kumfungulia ile kazi, alafu amtamkie baraka, amwombee, ndipo yule mtu anaenda kupokea ile kazi, inarudi upya, nafsi inarudi upya, kazi inarudi upya, nguvu, ujasiri unarudi upya. Bila kutamkiwa vile, kuombewa namna ile, yule mtu atabaki pale pale. Kwa wakati mwingine tumekuwa tukishambuliana tu, lakini pasipo pia kutafakari ipasavyo. Kwa maana hiyo, yeye mtumishi wa Mungu amepewa kukufundisha, kukuombea na kukutamkia baraka, lakini anapokufundisha, anapokuombea na kukutamkia baraka, milango inapofunguka, kufunguka kwako lazima kuna matoleo utayaleta madhabahuni. Unapoyaleta pale, yeye sasa atakuwa amewekwa pale akimtegemea Mungu, lakini kwa kupitia wewe. Wewe umewekwa pale, umepelekwa pale umtegemee Mungu kwa kupitia yeye. Kwa maana hiyo, yeye akikubariki wewe utabarikiwa, na mwisho utarudi kumtukuza Mungu madhabahuni, na yeye pia atapokea kwa kumshukuru Mungu amesikia. Sasa tunaishi kwa kutegemeana, na ndio maana unaona kupitia Wakorintho wa kwanza ile 9 tuliojifunza pamoja na Wakorintho wa pili 8 tuliojifunza, unajifunza ya kwamba Mungu anataka kutufundisha ni namna gani ambavyo ametuumba ili ya kwamba tuweze kutumikiana vyema. Asante sana, na jina la Bwana Yesu litukuzwe. Basi usisahau kusubscribe na kusaidia kushare linki hii kwa ndugu zako wapendwa wa kwako, na wajifunze kama walivyojifunza. Amen.